Yes, right, hope kila kitu kinakaa vizuri sana na mazingira yanaendelea kuwa fresh sana. Mimi naitwa Fadhili Kmax Fizo Mtebwa, Mr Talent TZA. Nyuma ya kamera unamkuta Erasto Busmani, mimi ni Fizo Mtebwa, niko na Frexo Mr Walimwengu, lakini kulia kwangu hapa unamkuta director mkubwa sana, hana mpinzani, si ndio?
Ndio hivyo hivyo bro.
Hana mpinzani camp. Huyo mshikaji anafanya poa sana na ni director ambaye binafsi nakubali kile kitu ambacho anafanya. Una subscribe, una like, una share, una comment, unakuwa umepiga unyama mwingi sana, au sio? Kama kawa mje.
Safi sana.
Pelva, director mkubwa.
Yeah.
Of course tumeona status yako mzee, umeposti kwamba sijui unaomba msamaha nini na nini na nini. Umeona ile njia imekuwa sahihi kwako au ni nzuri?
Yeah, mimi niona watu washaanza kuongea sana nini na mimi sinaga mtu wa kuongea mambo mengi sana kivile. Kwa hiyo nikaona acha niandike ili nimalize ile fujo.
Na naulizani hivyo, unadhani kwamba ulivyoandika vile watu watakuwa wanaacha kukufuatilia au kukuingilia, kukuinterrupt kwenye kazi zako?
Ya ule anayetaka sasa aendelee tu, lakini mimi ni tayari nishatoka mwenyewe ya.
Lakini pia tunaona kuna construct nyingi sana, yani mikataba huku na huku, kazi nyingi, kazi juu ya kazi, back to back, unafanya kazi sana mzee. Umeroga nini?
Hamna, sasa karoga bro.
Hujaroga?
Nyota yangu tu.
Hapa tuko na Frank hapa. Na Frank ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya kazi na Wiz Gang. Wamefanya kazi na Wiz Gang ile. Na watu wanasema kwamba hawa watu hawa wana ushirikina shirikina wanaofanya ili kwenda mbele. Hivi huoni kama kuna ukweli ndani yake?
Hapana, hiyo sikawa hivyo.
Huwezi kuwa hivyo.
Nyota zao bro.
Na kazi inakuwa nyingi mzee. Saizi kuna hii kazi, kesho kutwa unaenda kufanya kazi na nini? Kuna siri gani ambayo inaendelea hapo katikati?
Hamna siri yoyote. Kama nilivyosema ni nyota tu hapo.
Saizi mnapambana wewe na director kazi. Mnapambana. Yaani huyo akifanya kazi hii hapa, mwingine anacheka kazi hii hapa. Akifanya kazi hii hapa, akifanya kazi hii hapa. Lakini mimi kuna kauli moja kasi aliongea kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka, ile mtoto rafiki wa adui yako ni adui yako tu. Yaani ya kitu kama hicho. We hiyo kauli uliichukuliaje?
Kwani kasi ndo aliongea hivyo au Nyambe?
Ya, mtu kama Nyambi. Kumbe unakumbuka vizuri sana.
Nakumbuka ya.
Hiyo kauli uliichukuliaje?
Ah, ila alikuwa amenitupia mimi bro.
Yes. Na wewe sasa uliposikia hivyo una nini cha kumwambia sasa Nyambi?
Ah, anashindwa tu kuelewa. Mimi ni director na kila kazi mimi nafanya.
Yes.
Yeah. Sasa nikaingilia bifu za wasanii.
Frank sio mtu wa After All Brand.
Na bro. Hapana.
Ni kweli kwamba ni After All Brand au vipi?
Hapana bro.
Kwa nini?
Ah, niko peke yangu bro.
Uko mwenyewe. Sasa unafanya wewe kama wewe.
Yeah. So saizi nafanyaga.
Unafanyaga.
Nafanyaga mwenyewe.
Na tukirudi kidogo kwenye yale mashairi ya nyimbo yako ile ilikuwa inajulikana kama Walimwengu ile, uliandikiwa nini?
Ah, kuandikiwa tena bro, mimi nimejiandikia mwenyewe.
Mwenyewe.
Yeah.
Na tukirudi kidogo nikirejesha kumbukumbu zangu ni kwamba ulikuwa una nani? Kwa nini nyimbo zako zote unakuwa unataka huyu mshikaji azishuti?
Ah, kwanza napenda cause tuseme nimesota naye bro, kwa hiyo nataka tutoke pamoja.
Na nyimbo zote yani sio ulizoshirikishwa, sio za kwako, mnakuwa mnafanya video na huyu. Inawezekana wewe ndio ulimshawishi Wiz Gang mje mfanye kazi na huyu mshikaji, si ndio?
Hapana, Wiz naye alimkubali.
Alimkubali.
Yeah.
Akaona kwamba tuje tufanye kazi.
Na Pelva.
Watu wategemee kitu gani sasa ndani ya siku hizi?
Dasuni tena nafanya naye, kuna nyingine historia inataka nifanye naye. Kwa hiyo wakae tayari tu kupokea kazi yangu.
Unafanya na Wiz Gang, unafanya na Pelva? Wiz Gang, Pelva.
Pelva kivipi, Wiz Gang kivipi?
Yaani unafanya na wote au vipi? Yani sijaelewa.
Kwa kumshirikisha Wiz au Pelva?
Yeah.
Ah, mimi nafanya mwenyewe na Pelva, yani si wawili.
Ah, mnafanya wawili.
Yeah.
Kwa tunasikia sauti yako alafu tunaona unyama wa Mr. Pelva. Unajisikiaje mzee? Kila nyimbo ya mshikaji unakuwa wewe.
Anajisikia faraja sana maana anakubali kazi yangu. Ya cha kwanza ni kumshauria ajitume tu.
Yes.
Maana bila kujituma kwenye kazi sio chochote.
Na watu wanasema kwamba Pelva sio muongeaji, hii inakaa vipi?
Pelva sio mwongeaji bro.
Why?
Kama unavyoniona siongeagi sana.
Una mademu wangapi wewe?
Mimi demu mmoja.
Mmoja. Anaitwa nani?
Mambo gani haya sasa?
Jamani, si tunataka kujua, eh?
Demu ni mmoja.
Au ni wawili?
Hamna, ni mmoja.
Amtaje sasa kama ni amtaje.
Mtaje ya. Mtaje kama ni mmoja.
Sitaje.
Unataka mwingine asijue.
Hivyo.
Hii kwa ni wawili.
Hapana, ni mmoja.
Ndani ya mwezi wewe unaweza kuna nini mara ngapi?
Maswali inbox ya mama.
Uwezi, tunataka tujue jamani. Wewe kula mzigo mara ngapi?
Ah, hapana bana.
Uwezi. Frank Sio.
Niambie.
Una dem, si ndio?
Mungu kwanza bro.
Mungu kwanza, madem baadaye, lakini una dem.
Madem na dem bro, sasa nitaishije?
Anaitwa nani?
Atajua mwenyewe, ananijua kwa kama ananijua ata comment hapo chini. Mimi demu wake sawa, nitaona comment yake.
Au sio?
Kama ka
Oya, demu wa Franks, tunataka tuone comment hapo. Yako hapo chini. Ni kwa siku unakuwa una nani mara ngapi?
Kunini funguka nikuelewe bro.
Kula mzigo.
Mzigo gani bro? Mbona mimi sikuelewi?
Kuna nini? Kulala mwanamke.
Kulala na mwanamke kwa mwezi inategemeana bro.
Kwa mwezi yani. Unaweza Inategemeana.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Lakini kuna skendo za jijini nasikia kwamba uliwahi kupita na Hanifa.
Hanifa ni shemeji yangu.
Ni shemeji yako?
Yeah, ni shemeji yangu.
Nini kama neno lako la mwisho kwa watu ambao wanaifuatilia Mauzo Classic TV na watu wanaofuatilia kazi zako?
Watu wanaofuatilia Mauzo Classic TV nawapenda sana cause wa subscribe sababu wao wanapata kazi yetu mapema za Mauzo Classic TV na ambao wananisupport na washukuru pia cause kuna kazi nitaitangaza soon hapo. Yeah.
Kwenda kuiachia muda kichupa kingine.
Naiachia muda si mrefu. Yeah.
Pelva, neno la mwisho.
Yeah, wazidi kutufuatilia. Maana wazidi kutusupport maana bila wao si hatuwezi.
Endelea kusupport. Oya, Pelva, Franksio, Fadhili Kmax ndo tunafunga zetu ma story. Nyuma ya kamera unamkuta Erasto B.